Tofauti ya rais wa Yanga
Ndio.
tofauti na viongozi wengine wa vilabu vingine Tanzania, nadhani mmeona.
Sema Simba.
Mwisho wa siku mtaanza kusema amenunuliwa, ametoa boko, sijui kafanya nini, lakini wameanza kuweka mkakati. Yale ambayo tumeyasikia sisi ni walitaka tuyasikie kwenye vyombo vya habari, lakini na imani kuna ambao waliyazungumza ambayo hatujaweza kuyasikia na hatutokuja kuyasikia.
Ndio.
Lakini umeona sasa namna ya uongozi. Alienda kusoma Marekani mambo ya administration kwa mambo ya football, yeye pamoja na makamu wake wa rais, kama mnakumbuka.
Ndio. Vizuri kabisa.
Nataka niwakumbushe ambao hawajui, ambao wanakuja kwenye YouTube huku unakuja kupiga spana vitu ambavyo hawaelewi.
Tena waambie ukweli ya sasa Simba.
Alienda kupitia mafunzo ya kuongoza soka, mambo ya soka yanavyokwenda. Haya mambo siku hizi yanaenda mambo darasani jamani, sio watu wanaokota okota. Kwa hiyo usifike hatua mkaanza kusema, mkaanza kutafuta ubaya, ubaya mnakuwa nao wenyewe.
Ndio.
Kile kilichofanyika jana kwa klabu ya Yanga ni kile ambacho wametaka sisi watu wa nje tukione. Ina maana kuna kingine ambacho huwa kinaendelea ndani sisi hatukifahamu.
Cha siri.
Na ule ni mkakati. Ligi imeanza, ligi itaanza mwezi wa 9, mwezi wa 10 pale tayari kuna watu wamepigwa msasa pale na wamepigwa brush kabisa. Na brush yenyewe sio la chanuo, brush la kubrashia viatu wamepigwa kwenye kichwa. Wakawa wakijua unakuja kucheza kwenye klabu ya Yanga, lakini lengo wamesema Yanga kila mechi nini?
Rema.
Finali.
Rema.